Billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina ma yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu rasula bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun.
Wapi? Elimu
Amma ba'd, fa inna Allah ahalla an-nikah wa nadaba ilayhi wa harrama sifati wa ala al-adhab al-alim.
kwa ndogo basi ndo tumeshaanza basi masomo. Eh.
Faqala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun.
Ah.
Ya ayyuhan nas taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathira wa nisaa wattaqullaha alladhina yatasaaluna bihi wal arhamar rahimin inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum min dhunubikum wa man yuti Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tanakahu takthira fa inna bikum yawm al-qiyamah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rak'atan min tazawwaj hizbi min raka'a sabi min hizbi. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man tazawwaja faqad hafiza shatara dini fala yatkila bi shari akhir. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. An-nikahu sunnati al-anbiya'i wa fa'alu al-atqiya'i wa qulu jami'u astaghfirullah astaghfirullah. Ashempe mkono mwite Mustafa Saigoni
Mustafa Saigon,
na kuozesha
na kuozesha
Zaina binti Ali
Zainab binti Ali
kwa idhini ya walii wake
kwa idhini ya walii wake na idhini yake kwa mahali mliyokubaliana.
na idhini yake kwa mahari mliyokubaliana. Je, umekubali?
Je, umekubali?
Tikia naam, nimekubali kumuoa Zaina binti Ali kwa idhini yake na idhini ya walii wake kwa mahari tuliyokubaliana.
Nimekubali kumuoa Zainab binti Ali kwa idhini yake na idhini ya walii wake kwa mahari tuliyokubaliana.
Mwite tena Mustafa Saigoni,
Mustafa Saigon,
nimeshakuozesha
nishakuozesha
Zaina binti Ali kwa idhini ya walii wake
Zainab binti Ali kwa idhini ya walii wake na idhini yake kwa mahari mliyokubaliana.
na idhini yake kwa mahari mliyokubaliana. Je, umekubali kumuoa?
Je, umekubali kumuoa?
Kia naam, nimekubali kumuoa Zaina binti Ali kwa idhini yake na idhini ya walii wake kwa mahari tuliyokubaliana.
Nimekubali kumuoa Zainab binti Ali kwa idhini yake na idhini ya walii wake kwa mahari tuliyokubaliana.
Mwite tena Mustafa Saigoni, nimeshakuozesha
Mustafa Saigon, nimeshakuozesha
Zaina binti Ali kwa idhini ya walii wake
Zainab binti Ali kwa idhini ya walii wake na idhini yake kwa mahari mliyokubaliana.
na idhini yake kwa mahari tuliyokubaliana. Je, umekubali?
Je, umekubali?
Naam,
Naam, nimekubali na nimeshamuoa Zaina binti Ali kwa idhini ya walii wake na idhini yake kwa mahari tuliyokubaliana.
nimekubali na nimeshamuoa Zainab binti Ali kwa idhini ya walii wake kwa idhini yake kwa mahari tuliyokubaliana.
Utaishi naye kwa wema na utamkataza aliyokuwa mabaya.
Nitaishi naye kwa wema, nitamkataza yaliyokuwa mabaya.
Barakallahu fi barakallahu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi bwana sina mengi na machache tu ya kumuhusia bwana harusi. Nadhani bibi harusi kama ni kuhusiwa, yeye anahusiwa muda mwingi tofauti na sisi. Bwana, umeingia katika ndoa, kwanza tambua aliyokuwa ndani huyo ni mkeo. Huyu kama ni mjomba wake na huyo kaka yake, wakishatoka hapa hawana idhini kwa wao tena. Ina maana jukumu la hawa, kama alikuwa anafanya maasi, sio anaenda kwenye vigodoro, sio anaenda wapi, hawa kwao lishawatoka, lipo kwako wewe. Kama kwa anasuka rasta mpaka zinafika makalioni, hawa bwana kama kwa amekataza, kama amemsikia amekatazika, sasa yote ni ya kwako wewe. Tunaomba kulu kumrai wa kulu masulu araya, kila mtu ni mchunga na kila mtu Atakwenda akaulizwe siku ya Kiyama juu ya kile alichofanya nini, anachokichunga. Kwa hiyo kuanzia leo huyu bibie ashakuwa ndani ya himaya yako wewe. Ina maana yeye hata mjomba wake akimtaka hawezi kumpigia simu yule, lazima akwambie, bwana mjomba, nyumbani huko kuna moja mbili tatu, ninamhitaji mkeo aje. Unaona amri, bwana mjomba, nitakuja mimi. Awala mjomba basi anafanya nini? Anakuja toka kake mwenyewe, lazima akupigie wewe simu, sio kurupu kapigwa yeye simu na kutoka na akili zake mbaya, bwana nimepigwa simu nyumbani huko ndio mimi naitwa. Hapana, itakuwa hapo katoka katika mipaka ya dini. Hiyo la kwanza. La pili, kama alikuwa anaswali au haswali, hayo majukumu kwao hawa.